KASACO TV, we make it happen.
Ladies and gents, official Roycan_255 ndo mimi sasa niko na Raston 4G mzee baba in the building.
Wananitaga mme wa mtu.
Bana, hapa inakuwa pleasure sana cause tupo live leo na nini na vitu kaa hizo. Watu wanakwenda ku experience kitu kipya, wanakwenda ku experience muziki mpya, wanakwenda ku experience vitu vingi ambavyo ni vipya. By the way, hata vibe na lenyewe linakuwa ni jipya.
Ya vibe jipya, mziki mpya na test mpya pia, test mpya.
Yeah. Yeah. Text mpya, yeah.
Yeah, kila kitu kipya. Kwa hiyo tunakwenda ku experience.
By the way, tukizungumzia miongoni mwa wanamuziki wa rumba kwa hapa ambao wamefanya, sidhani kama unaweza ukamwacha Eric Tokos kwa mfano.
Tunamwachaje hapa sasa? Yeah.
Bana, leo sasa in the building. Poof.
Yeye ndo huyo hapa.
Kitu hii hapa. Eric Tokos mwenyewe hapa in the building.
Power Magic.
Atatae omiwane ona sobola obe bichanga byolokondama twalosobolelwa na bichanga byolokondama twalotombo elwa unoiwane wanjaka wane mtima bino bichango motena twa onda ewe na ine na ketu wala ichi anaye anayabole ineno wa na lebolebo Ilichosomba ine nabo onda nabo onda ine nabo
Alipi figu yani bi abenu na bota e malokyo male ati ya fela mte kyokyo atende shine na mona mchuchu apanda kondela mwalo obe tata we babele mele wa o wa onda onda bwaleje ma eke piga mitete mara benu ilabola shile tanju belumanya kebelela obete emana wane mwana ba achana balema
Ilichosomba ine nabo onda nabo onda ine nabo no no iwane ine no no iwane ine no no iwane ine no no iwane ine tata otende nimle e shishile e shishile e ambundelela ambundelela tashindo ole tashindo ambundelela ambundelela shishilo ole tashilo ata otende uno iwane iwane atama atende uno iwane iwane
Washa songolwa tata hachule na msaloho mambwe akili obe tata te awishi gengo vitambo naine ile mtu wane wa mlwaji ine yobe ebochi bamitonga pepepe obe betu bose tobile bilo ba achana bachino zuku lebo lebo ntatina Brenda akona hali ya hewa.
Ilichosomba ine nabo onda nabo onda ine nabo no no iwane ine no no iwane ine no no iwane ine no no iwane ine Wasabaika shindi chile sangani baba feza Hassan Ahmed le.
Wanasema vibe ya hela yote, cheers kama zote zimegongwa na glasi, wanasema Zimegongana vya kushiba yani.
Glasi zimegongana vya kutosha.
Ilikuwa ni vibe fulani vya kukata na shoka.
Yeah, bana. Au sio?
Ngoma inaitwaje kwanza before?
Wale wane.
Sogea kwenye mic tafadhali.
Okay?
Sogea.
Yeah, feel flexible. Yani jisikie upo home, you know. Unajua hapa ni nyumbani tayari eh?
Yeah,
Au sio?
Because we are family.
naelewa.
So you have to feel free.
Yes. Uko, yes bana.
Adjust tena kwa mbele kidogo tu.
Sogea sogea mbele kidogo.
Yeah. Kitu kama hizo ama nini, inakuwa ni pleasure sana.
Au sio?
Hii nataka nijue kwanza kwa nini uliamua kumchukua huyu jamaa ufanye naye.
Yeah, kiupande wangu unajua ni wengi ambao wanafanya style kama ya Wiz Gang, ila kiupande wangu mimi kama mimi nilifurahiwa na style yake.
Yeah. Okay.
Ndo kitu pekee ambacho kilisababisha mimi kutaka kufanya naye ngoma. Na ndo kama hivi ngoma tukaifanya kama hivi.
Okay.
Yeah.
Okay, jitambulishe kwa wasiokufahamu.
Yeah, mimi naitwa Eric Tokos, Shule ya Masauti.
Kolo Charisme.
Eric Tokos Kuru Charisma.
Kolo Charisme.
Yeah.
Au sio?
Mbona Kolo Charisme sasa jamani?
Yeah, ili kuchukua siku ngapi tuseme kuwasiliana na Wizi mpaka mkafikia kuingia studio, ilichukua siku ngapi?
Kwenye kuingia studio, yeah, mimi na Wizi tunafahamiana muda mrefu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah. Na mimi nimeanza kazi mbele ya Wizi.
Yeah.
Before.
Yeah. Na akina Wizi walianzaga kuona kazi zetu kitambo sana.
Okay.
Okay.
Yeah. Ila siwezi nikasema kwamba mimi na brandi zaidi ya Wizi, ila nilianza kabla ya Wizi.
Au sio? Okay.
Yeah. Na Wizi alianza kuona kazi zangu kabla
Umemtangulia.
Kabla yeye hajaanza.
yeye hajaanza na hajaingia kwenye game.
Hajaanza muziki.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua sasa kitu ambacho kilisababisha yani ukawa oya, hebu hizi mje uweke verse hapa kwanza.
Yeah, kutokana na alivyosema hapa, Wizi ni mtu tunafahamiana naye.
Mnafahamiana.
Yeah.
Kwa hiyo there is nothing.
Sio sorry, sio kwamba yeye ni ndugu wala vipi.
Yeah.
Yeye ni rafiki, yeah, ni mwana
Ni mwana, yani ni mwana sana. Okay.
Muuni.
kimziki.
Yeah, okay.
Kwa hiyo isingekuwa ni mshikaji wala nini asingepata nafasi.
Yeah. Hamna, sio kwamba asingepata nafasi au nisingepata nafasi.
Yeah.
Ila kutokana na yeye ni mwana kimziki, tunafahamiana kimziki, kwenye audio haijachukua muda mrefu wala makona mengi ili tufanye audio, ilikuwa ni fresh sana, free, tukafanya kazi ya kama hivyo.
Video ya hii ngoma ipo tayari?
Video ipo tayari ila haijapostiwa.
Imekamilika kwa asilimia ngapi?
Imekamilika kwa 95%.
95.
Mmefanya na nani video? Nani alikuwepo pale?
Ya aliyekuwepo alikuwepo ni nani? Director au vipi?
Yeah, directors.
Au shooter?
Yeah, vyovyote vile.
Vyovyote.
Nani amehusika kwenye
Power Commando.
Power.
Power Commando?
Yule kijana mtamuua jamani.
Au si? Yeye kijana yani
By the way, ni kijana ambaye aliproduce tena audio, mkaamua tena kwenye video muwe
Yeah.
mkamua tena mumpeleke kwenye video.
naye. Kwa nini?
Anajua?
Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
Na natamani kulijua hili. Unautumiaje muda wako wewe kama wewe, kwa sababu upo kwenye familia, right?
Yes.
Unautumiaje huu muda wa kufanya uje studio na uimbe na nini na nini na vitu kama hizo?
Mazoezi, kuna zile tour na nini nini.
Mazoezi pia. Yeah.
Yeah, mimi kiupande wangu kwanza niseme, mimi tofauti kwanza ya kwenye mazoezi ya kundi, waga na mazoezi yangu ya kibinafsi.
Yeah. Okay.
Binafsi.
Yeah.
Maana mimi kabla sija, yani nikiamka nikitoka kitandani, kabla sijaenda popote, hata mswaki sijapiga, naanzaga kupiga yale mazoezi ya paza sauti ya
Yale ya sauti, okay.
Wakera majirani.
Hey.
paka majirani hata waseme uchizi, hata waseme haiwahusu. Yeah.
Majirani wana
Napaza napaza napaza, alafu naingia kwenye mambo mengine.
Okay.
Yeah. Yaani kiupande wangu kimazoezi, waga tofauti kwanza na mazoezi ya kundi, waga nina mazoezi yangu mimi kama mimi.
Yeah. Binafsi, okay.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe kama wewe, vibe lako huwa linategemea nini? Yaani ili uwe na vibe nini
Vibe langu
Ili uwe na vibe, unahitaji uwe na nini?
kinahitajika ili vibe liwepo?
ili niwe na vibe.
Yeah.
Yaani mimi ili niwe na vibe, waga napenda sana beat ikiwa zuri na vibe yangu inakuwa kubwa.
Yeah. Yeah, wapo ambao before hawajaingia stejini.
Yaani tofauti na muziki.
Yaani hawajaingia stejini au ili hata kwenye maisha ya kawaida aone kwamba yes, hapa nipo vizuri, lazima Kuna vitu anataka awe navyo.
Yeah. Uwe na nini?
Wewe ili maisha kwamba siku yako iishe vizuri, wewe unaimalizaje kwanza tu?
Unataka uwe na nini ili uone kabisa leo sasa siku imeisha vizuri vile nilivyokuwa nataka?
Siku hii siku imeisha.
Mimi siku yangu waga inaisha, yani sio paka nitafute nini wala nini na nini. Siku yangu waga, yani nikiamka vizuri nikiwa sijajisikia mwili vibaya,
Yeah.
Mm.
kichwa kigongi, sijajihisi hali ya malaria malaria au
Mm.
Yeah.
nini, siku inaenda vizuri tu.
Una siku inaisha hiyo.
Inaenda vizuri.
Inaisha ikiwa na vibe lile lile.
Yeah.
Okay.
Vibe hiyo hiyo.
Kwenye hii hapa Wiz Gang ni baba yako. Right? Kwenye hii nyimbo Wiz amefanya kama baba.
Yes. Yeah, kwenye wimbo. Yeah.
Zimekuwa na nyimbo nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika kwa hapa ambazo inasemekana ni baba na mtoto. Alafu swala wanaweza kuwa wanazungumzia swala la mahusiano au ndoa hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini na nyinyi mliamua kupita humo humo?
Yaani na nyinyi mkaamua kufanya kwenye mahusiano, hamjafanya kwenye
Let's say masuala ya kijamii, let's say yeah.
masuala mengine, yani utafutaji na vitu kama hivyo.
Yeah. Unajua mimi ndo nilitoa hiyo idea, maana Wizi kuna idea ambayo alikuwaga ameitoa.
Mm. Mm.
Hiyo idea ilikuwaga Tuchua Oo.
Mm.
Na hiyo Tuchua Oo alikuwaga anawaambia wana USA.
Okay.
Mm.
Tuchua Oo. Sasa mimi nikaja kuona mimi ni mwana R&B.
Mm.
Yeah.
Kaja kupiga hesabu zangu Tuchua Oo. Sasa hiyo verse paka ni iendane na hiyo mada ije isimame.
Mpaka ije isimame. Yaani mpaka ije
Mm.
Ni kipengele sana.
isimame.
Mm.
Okay.
Nikaja kumwambia hamna mzee, huo wimbo tutamuita Ale Wane.
Mm.
Wewe utakuwa ni mzee, mimi nitakuwa ni mwanao.
Mm.
Alafu demu nitakayekuwa nampenda mimi, wewe utomridhia.
Mm. Okay.
Utasema ni danga na utakataa mazima.
Mm.
Yeah.
Ndo mkaamua kupita humo.
Tukapita humo sisi.
Mlimalizanaje na baba sasa? Ni kwamba alikubaliana na wewe au kuna namna bado anaendelea kukaza mpaka leo? Au ndo hivyo tusubiri video?
Baba Wizgenge au vipi?
Wewe Wiz Gang.
Wizgenge mwenyewe huyu huyu. Mlimalizana vipi yani?
Yeah, ile ilipita hivyo hivyo kama wimbo wenyewe unavyousikia maneno yake.
Mm.
Ilipita hivyo hivyo.
Mm.
Oh.
Tuseme kiufupi ni kama ushauri, ni mambo ambayo waga yanapita kwenye watu wengine.
Mm. Yeah.
Unaweza ukapenda demu wako,
Mm.
Yeah.
alafu ukaenda kumtambulisha, mzee wako akakataa eti huyu
Mm. Mm.
Huyu hapana.
haiwezekani. Hakuna.
Mm.
Sasa kuna vijana wengine wanasema eti huyu mzee hata ukataa unavyojua huyu ndo huyu.
Sasa na mimi huyu ndo huyu.
Mimi huyu ndo huyu.
Hapa siachi.
Na
Okay. Imewahi kutokea hiyo?
Haijawahi kunitokea.
Mm.
Ni kama yani tuseme ni kama historia kwa ishawahi kutokea kwa watu
Mm.
okay.
Ukaamua kutusimulia.
na waga inatokeaga tena kwa watu wengine.
Yeah.
Yeah, ndo ukaona
Yani kama simulizi ya.
Ukaamua kutushtua ukatusanua kimpango wao, sio?
tusimulie huko. Yeah. Okay. Kumbe wauni wanaishi hivi.
Ya, kuna kitu natamani kujua.
Yeah.
Saizi Wizi ana bifu ndefu ndefu zito kubwa sana na mtu mmoja anaitwa Nyambi, au sio?
Yeah.
Ya, na leo umefanya kazi na Wizi.
Mm.
Uliwahi kuwa na mazoea na Nyambi au ndo na wewe kwa sababu Wizi ni mwana, ni besti, sasa basi imetokea wameingia kwenye bifu na Nyambi na wewe moja kwa moja ukaunga mule mule?
Amna, hizo bifu zinawahusu wenyewe.
Mm.
Okay.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Nyambi akija tufanye kazi, tunafanya kazi. Yes, mwanamuziki.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah, bifu zao hazinihusu.
Mm.
Zinawahusu wenyewe wawili.
Okay.
Yes.
Sawa, wewe una bifu na nani? Mm.
Mimi sina bifu na mtu, ila kutokana na kazi zangu ambazo nitazitoa hapa mbeleni kidogo.
Mm.
Zitaenda kuchokonoa
Kuna namna inabidi mtu awe na bifu.
Kuna watu ambao watakunwa kidogo hivi.
Na umejiandaaje sasa na hawa watu?
Na wakikunwa wajitokeze.
Hawa watu sasa umejiandaaje sasa na hawa watu?
Sasa umejiandaaje kuwakabili?
Umejipanga vipi?
Yaani mimi hapa nimejipanga kitofauti sana na watu wanavyonijua na kunizoea.
Mm.
Okay.
Maana nikija kuingia kwenye kazi zangu ambazo nimeziandaa hapa, wale ambao watakunwa wasijifiche, wajitokeze tu ili tupambane nao.
Mm. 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 Kwamba hapa bana.
Haijalishi ni nani wala nani wala nani, yeyote ambaye atakuja itakuwa ni kupasua pasua.
Mm. Twenzetu.
Tunapita naye tu au sio? Sasa.
Wewe ni CEO wa The Right Classic, right?
Yes.
Tulipiga story na mdogo wako akasema wewe ni miongoni mwa watu ambao walimuinspire mpaka akaamua kufanya. Sasa wewe ni nani alikuinspire mpaka uamue kufanya?
Yes. Ya
Mm.
mimi nitasema ukweli.
Mm.
Yaani mimi toka nipo kwenye miaka tuseme nilikuwa kwenye darasa la 5 primary.
Yeah.
Yeah.
Sasa kuna nyimbo ambazo zilikuwaga kidogo zinaniingia ingia hivi.
Mm.
Nyimbo za Kongo. Akiwemo nani Fally Ipupa pamoja na Ferre Gola.
Mm.
Okay.
Kwenye wimbo wa Fally Ipupa ambao ulikuwa uwaga unaitwa nani?
Mm.
Vincent Gomez.
Mm.
Wimbo wa Fally Ipupa ambao unaitwa Vincent Gomez pamoja na wimbo wa Ferre Gola ambao unaitwa nani?
Mm.
Troisième Doigt.
Mm.
Yeah.
Hizo nyimbo mbili nilizipendaga sana.
Mm.
Mpaka kuna marafiki
Mm.
walikuwaga wananiuliza, hivi wewe inawezekanaje wewe unapenda nyimbo za Kongo wakati umezaliwa hapa hapa Tanzania?
Mm. Mm.
Okay.
Nikamwambia mimi mwenyewe sijuagi au sielewagi.
Mm.
Ila hizo nyimbo nikizisikia
Ilitokea tu.
Mm.
waga napenda sana kuliko hata nyimbo zozote ambazo waga nishawahi kuzisikiaga.
Mm. Inatokana na vibe ambalo lipo pale ndani au kuna kitu kingine?
Hamna. Yaani nyimbo hizo mbili nikizisikiaga tu nilikuwaga najisikia vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kutokana na hizo nyimbo kuzisikia ikatokea kuanza kuwafuatilia wasanii wawili.
Mm. Mm.
Baada ya kuwafuatilia nikapenda sana nyimbo za star wa Kongo ambaye anaitwa Fally Ipupa.
Mm.
Ya, kusema kwamba unamfuatilia sana Fally Ipupa imekuwa ndo sababu kama kuitwa Eric Tokos au?
Hamna, hiyo sio sababu.
Okay.
Mm.
Ya, maana neno Tokos sio jina la Fally Ipupa.
Yeah. Okay.
Mm.
Lakini amezoea sana kulitumia katika nyimbo zake nyingi sana.
Ya, ila ile Tokos, Tokos ni kitoko.
Yeah.
Na kitoko ni vizuri.
Oh.
Ya.
Kidogo hichi hichi cha kuchomekea?
No, no.
Hamna, sio vizuri, si vizuri.
Mm.
Okay.
Ok.
Ah,
Yeah.
Ya.
kitoko.
Kitoko. Sasa yeye akaibadilisha kwenye njia zake, akaiita Tokos.
Mm.
Sasa kwenye ile njia ambayo alibadilisha na mimi nikaitaka ile ile Tokos.
Mm.
Siwezi nikajiita Eric Kitoko.
Mm.
Okay.
Na mimi nitajiita Eric Tokos.
Kaishi humo humo.
Yeah.
Na tuishi kwanza hapo kwenye jina. Ni jina gani la mtu ambaye uliwahi kuona anaishi nalo ukasikia jina lake ukasema,
Angekuwa mimi.
mbona mimi ndio na deserve kuwa na hili jina?
Ako kajina kangekuwa kwa kwangu.
Na ilikuwa ni jina gani?
Sijaelewa vizuri, labda urudie.
Yaani let's say
Ushawahi kusikia jina la mtu ukalipenda ukatamani liwe la kwako?
Yeah.
Ukatamani lingekuwa la kwako.
Ile jina ukatamani, huyo mtu hilo jina lingekuwa la kwangu.
Hamna.
Hakuna.
Yeah.
Ni kwamba umeridhika na hilo.
Nimeridhika na Eric Tokos.
Hii hapa imeniridhisha tena shushu.
Kolo Charism, shule ya Masauti.
Eric Tokos Kolo Charisme Shula Masauti.
Shule ya Masauti.
Okay. Ulianza muziki way back tangu kipindi cha muziki wa bendi ulikuwa unafanya, si ndio?
Yeah.
Kwa nini unahisi kwa nini mpaka sasa hivi muziki wa bendi haukupewa airtime kubwa? Ni kwamba watu wamepay attention kusikiliza kama ulivyokuwa unasikilizwa zamani.
Sorry kidogo sijaelewa, labda urudie.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unafanya muziki wa bendi, right?
Etoile du Matin.
Yeah.
Ulikuwa unafanya muziki wa bendi, sasa hivi hausikilizwi kama ulivyokuwa unasikilizwa zamani.
Yeah.
Watu hawapay attention kubwa tena huko kwenye muziki wa bendi. Unahisi watu wa bendi mlifeli wapi mpaka hamsikilizwi tena kama mlivyokuwa mnasikilizwa zamani?
Yeah, unajua ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu ambao, yani tuseme kiufupi, mziki wa sasa hivi na mziki wa kizamani una utofauti.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Halafu bendi ambayo nilikuwepo ni bendi ya Bolingo.
Mm.
Na Bolingo waga ina style mbili, rumba, seben.
Yeah. Mm.
Sasa ukija kuangalia seben rumba sasa hivi, tofauti ya huyo huyo mnyama DiCaprio, hata Kongo huko hamna anayesikilizwa tofauti yake.
Mm. Mbona DiCaprio sasa jamani?
Nee, ndo anaitwa Fally Ipupa
Mbona DiCaprio?
Yeah. Sasa nikikaa
DiCaprio.
Mm.
kule kule nilipokuwepo
Mm.
na tukiendelea kwenye hizo seben na rumba, kusikilizwa itakuwa ni kidogo sana.
Mm. Mm.
Kazi tutakuwa tunaifanya kubwa, ila kusikilizwa inakuwa ni kawaida.
Unahisi hiyo ndio imesababisha mpaka leo, yani hata hiyo ya mapiano kuna namna unapita mule mule kwenye hizo tulivyokuzoea tangu kipindi hicho?
Ya, unajua sasa hivi kila mwanamuziki wa sasa hivi kwenye hawa wanamuziki ambao wapo, yani tuseme kiufupi wanamuziki ambao wanananiwa na majina Afrika.
Mm. Mm.
Unajua mimi huwaga siwafuatilii sana wanamuziki wa nje, Marekani nini na nini, sifuatiliaji.
Mm. Kizungu yani unaona hapana, hem tuache.
Yeah. Yaani
Kigeni.
Kigeni ni kingi.
nyimbo ambazo huwaga nazifuatilia ni za Congo, Tanzania,
Mm. Mm.
Niger na South.
Mm.
Okay.
Mm.
Hizo ndo waga nazifuatilia.
Mm.
Na ukija kuangalia wanamuziki wengi sana ambao wapo on trending sasa hivi wanaenda na style za kisasa.
Okay.
Yeah. Ndio maana Hizo staili za rumba rumba nini na nini, I make sana.
Nilitaka kulijua hili sasa. Umekuwa kwa mfano kwenye ngoma ya Sukuma, kuna namna ulilala mle. Ngoma ni ya mapiano lakini kumeisha sukuma we. Ilitokana na nini hii? Kwa nini uliamua kupita hivyo hivyo vile tangu kwenye kipindi cha rumba kule tulikuwa tunakusikia hivyo hivyo mpaka leo bado? Ni kwamba bado unataka watu waendelee kujua kwamba huyu ndio yule yule Eric Tokosi walikuwa wanamjua tangu mwanzo au kuna kitu kingine?
Ya, unajua yani kiupande wangu mimi najiamini sana. Sio kwamba eti mimi ndo najua kuliko wote.
Okay.
Sijui. Ila kwa namna ambayo waga mimi waga najitahidi kufanya ninavyotaka mimi. Yaani hata iwe staili gani, nikisema niipeleke ninavyotaka mimi, ni lazima kila ambaye atasikiliza lazima atapenda tu.
Inaondoka.
Hata hiyo sukuma unayoisema wewe mwenyewe itawezekana unaipendaga hiyo sehemu uliipendaga.
By the way, ni one of my favorite song. Sio mimi tu, hata ndugu yangu hapa kuna namna.
Yeah. Yawezekana hapo hapo na wewe ndo ulipopapendaga tu. Sukuma we. Yeah.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa anifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.